Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ikhtara min ibadihi almu'minina almuslimina hujjajan libaytihi alharam wa haramihi alamin baina alanam, fajaddu as-sayra laylan wa nahara hatta wasalu al-ka'bata al-bahiyya والمسجد الحرام الذي هو سواء العاكف فيه والبادي، وطافوا بالبيت الحرام وصلوا ركعتين بالمقام وسعوا بين الصفا والمروة وشربوا من ماء زمزم وتطهروا ووقفوا بعرفة ورموا الجمار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وطافوا طواف الإفاضة بالبيت الحرام وتحللوا من كل ما كان محرما عليهم، فرضي الله عنهم ورضوا عنه وفازوا بالحظ الأوفر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فيا سعادة من حج البيت الحرام واعتمر وزار المصطفى خير البشر عليه الصلاة والسلام. فقد ورد في الحديث عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: من زارني بالمدينة كنت له شهيدا وشفيعا يوم القيامة. اللهم ادخلنا في شفاعته صلى الله عليه وسلم وحزبه من المفلحين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد، له العظمة والكبرياء والإفضال والكرم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخيرة خلقه من بين العرب والعجم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ما هلل مهلل وكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، كما قال الله تعالى في القرآن الكريم: إن المتقين مفازا. وقال تعالى: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فساد ولا عاقبة للمتقين. Ama watukufu wa Kiislamu, nianze kuihusia nafsi yangu kwanza pampasi na kusahau kuwahusiani nanyi juu ya suala zima la kumucha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameeleza juu ya uchamungu, nini alichoandalia kwa ajili yao hawa wacha Mungu. Ndipo pale akasema katika baadhi ya aya zinazoonesha juu ya yale aliyowaandalia wacha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika ya wacha Mungu ni wenye kufuzu. Akasema hiyo nyumba ya akhira tumeandalia wale ambao si wenye kufanya ulwa ndani ya ardhi ama juu ya mgongo wa ardhi, wala wakataka ufisadi juu ya ardhi, lakini mwisho wake wakabaki kuwa ni wacha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo hii tuko katika siku tukufu, siku ya Eid. Eid ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea waja wake tukiiadhimisha kila mwaka, hali ya kuwa ndani yake ametuenezea baraka zilizo nyingi. Kama vile hii siku yenyewe watukufu wa Kiislamu ni siku tukufu na siku ya Eid pia, yani utukufu juu ya utukufu. Mwenyezi Mungu ameeneza fadhila nyingi. Mwenyezi Mungu anaeneza ndani ya siku hii heri nyingi na rehma nyingi, kwa utukufu, kwa ihsani, kwa wema, kwa kuridhiana. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuka. Tukisema tuzihesabu neema ambazo anazotuneemesha juu yetu watukufu wa Kiislamu, Tutarudi kule kule katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtataka kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tuhsuha, hamtaweza kuzihesabu. Ziko nyingi nyingi mno tunazoziona na tusizoziona. Ndugu zangu, tuko ndani ya msimu, miezi bora iliyofuatana, na leo hii tumetoka ndo tunakamilisha siku hii ya mwisho, siku ya miongoni mwa masiku 10 bora yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafadhilisha kuliko masiku mengine yote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza khairati mbalimbali, adhkari mbalimbali tutakazozifanya ndani ya masiku hayo 10 ili tuwe wenye kupata kheri nyingi ambazo zitatusaidia huko tuendako na hapa duniani pia. Lakini leo hii tupo ndani ya siku ya 10, siku ambayo ndio tunahitimisha katika masiku 10. Lakini siku yenyewe pia ni siku ya Idi. Watukufu wa Kiislamu, yatosha tu kumkabiri Allahu tabaraka wa taala kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa sababu ukitaka kuisimulia hasa hii siku, watukufu wa Kiislamu, ndio tutarudi kule kule kwenye aya Allahu tabaraka wa taala. Ndugu watukufu wa Kiislamu, ninachotaka kuzungumza kwenu ndani ya siku hii sio siku ya kufanya mambo ya laghu, upuuzi. Sisi sote tunataraji kuwa mwisho wetu uwe ni uchamungu. Tunataraji sisi sote tuupate uchamungu. Uchamungu watukufu wa Kiislamu hatutaupata kwa kukaa tu, isipokuwa ni kwa kuleta jitihada mbalimbali, kutumia fursa mbalimbali kama hizi tunazozipata hivi sasa. Ndugu zangu, ikikukosa siku hii ya Idi leo kwa kufanya amali njema, basi tambua wazi kabisa hautapata tena mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwezeshe uifikie tena mwakani. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwanza atuwezeshe tuifike mwakani. Ndugu watukufu wa Kiislamu, niwaombe tujitahidi, tujipinde kwa kufanya amali njema, kwa kutafuta radhi za Allahu Tabaraka wa Taala na mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutumie ndani ya siku hii kuleta istighfari, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutafute radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu, tutubie madhambi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tukifanya hivyo tutakuwa wenye kufuzu, watukufu wa Kiislamu, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba, hakika yule atakayetubia na akafanya amali njema, hakika ya toba ya mtu huyo mbele ya Mwenyezi Mungu ni yenye kukubaliwa. Sasa iweje watukufu wa Kiislamu, siku kama hii ya leo usitumie kutubia? Kwanza ni ubora ulioko ndani yake kutokana na masiku 10 bora ndiyo leo yanahitimika, na pia ni siku ya Idi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutubie kwa Mwenyezi Mungu. Fursa kama hizi zinapotokea, yatupasa tukae, tujipinde, tujikarahishe kwa ajili ya kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Huenda Mola wetu akatuangalia kwa jicho la huruma, kama Allah tabaraka wa taala anasema, asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Huenda Mola wenu akawafutia makosa yenu na akawaingiza katika mabustani ya pepo. Kila mwanadamu ni mwenye kufanya makosa, tusiongopeane watukufu wa Kiislamu. Cha muhimu ni kutumia fursa kama hizi kwa ajili ya kumtaka msamaha, kwani Mwenyezi Mungu leo hii yuko karibu kwa ajili ya waja wake wale ambao watakaotaka kutubia kwake. Ndugu zangu, Watukufu wa Kiislamu, tuna kila haja ndani ya siku hii kuzihaisha sheria za Kiislamu. Leo hii watukufu wa Kiislamu, sheria za Kiislamu ndani ya siku ya Idi zinawekwa pembeni. Sheria zinazotamba leo hii ni sheria za kitwaghut, za kishaitani. Hakika huyo shaitani innama yad'u hizbahu liyakuna min ashabi sa'ir. Huyo shaitani huyo tunayempamba leo hii kwa kufanya machafu mbalimbali, basi tambua hakuna kokote anapokuitia isipokuwa katika shimo la moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe. Kwa hiyo ndugu zangu, utiifu tuweke mbele leo hii, tujali amani ndani ya siku hii. Tusiwe Waislamu kila sikukuu zetu zinapofika iwe ndiyo siku za vurugu, siku za kuchoma mipira, siku za kutafuta baruti, siku za kutafuta makazi machafu mbalimbali ya kuyafanya. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kheri nyingi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza za kufanya ndani ya siku hizi ama siku hii pia tukufu. Adhkari mbalimbali zipo, ametutaka pia tutembeleane, tuunganishe udugu, anatutaka tuoneane huruma. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, haya yote haya ni majambo ya kheri, lakini hayo mengine tuliyoyaplani hayo si mazuri kwetu, yatatupelekea kule kuingia katika shimo la moto wa Jahannam kama Mwenyezi Mungu anavyotueleza. Watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Basi nitumie fursa hii watukufu wa Kiislamu niwatake waangaliwe ama tuwaangalie masikini, mayatima, tuwaangalie watu wasiojiweza, tuwaonee huruma watu wasiojiweza, kwani ukifanya hivyo ndani ya siku hii heri nyingi utapata. Lakini pia watukufu wa Kiislamu, kuna jambo zima leo hii la kuchinja. Sitaki nilizungumze sana kutokana na hutuba iliyopita, ilizungumza kwa upana na kuelezea juu ya suala zima la kuchinja, lakini niwakumbushe tena tu, kwani mwanadamu ameumbwa kwa kusahau. Niwakumbushe tena tu kwamba ibada hii ya kuchinja ni ibada ambayo inatakiwa ianze baada ya swala hii ya Idi, na itaendelea hii mpaka siku tatu zile ayamu tashriqi, ama siku za kuanika nyama. Zimeitwa siku za kuanika nyama kutokana na watukufu wa Kiislamu kule Maka, siku kama hizi ama siku hizi za ibada ya Hija, nyama zinapokuwa nyingi kipindi kile zilikuwa hazina sehemu ya kuhifadhiwa. Sasa kinachofanyika watukufu wa Kiislamu, zile nyama zinakuwa zinaanikwa ili mradi kwa matumizi ya siku inayofuata ama zinazofuata. Hiyo ndio maana zikaitwa ayamu tashriki, siku za kuanika nyama. Kwa hiyo ibada ya kuchinja inaanzia siku hii ya Idi leo tunapotoka hapa mpaka pale ambapo siku ya mwezi 13 mwisho ni swala ya alasiri kabla ya kuingia swala ya magharibi. Watukufu wa Kiislamu, hii ni sunna ambapo baadhi ya wanawazuoni wameiweka kwamba ni sunna muakkada, ni sunna iliyokokotezwa, iliyotiliwa mkazo kwa yule mwenye uwezo. Watukufu wa Kiislamu, basi atumie fursa hii kuchinja kwa ajili ya kutakasa nafsi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar.
Anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya sisi, Mwenyezi Mungu anasema hakika ya sisi tumekupa kheri nyingi, fasalli li rabbika wanhar, basi chinja kwa ajili ya Mola wako, swali na chinja kwa ajili ya Mola wako. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hii ni amri kutoka kwa Allahu tabaraka wa taala. Ndipo pale maimamu wetu, baadhi ya maimamu wetu wakasema hii ni sunna, wengine wakasema kabisa sunna iliyokokotezwa, wengine wakasema wajib. Katika maimamu wanne wale, Mwenyezi Mungu ama radhi ya Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Ndugu zangu, kama ninavyosema, kuchinja ni sunna, sunna tukifaya, ni sunna pia ya kutoshelezeana. Kama kwenye nyumba yako basi wewe umelazimika kuchinja, basi imetosheleza kwa wale wengine, sakata mbaqin, imetosheleza kwa wale wengine. Kwa hiyo sio lazima utafute kila mmoja kwenye nyumba yako umchinjie kichinjo chake, la hasha, haipo hivyo. Inachotakikana, kama wewe una nyumba yako moja, basi tafuta kichinjwa chako kimoja, na kichinjwa kinaanziwa kwa mbuzi, almauz, mbuzi, sio kuku. Kichinja kuku unachinja tumboga unakula, lakini kichinjwa hasa ni kuanzia mbuzi, kondoo na kuendelea juu. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, ni watake hasa ndani ya siku hii sheria za Kiislamu zidumishwe, tuilinde amani yetu ndani ya nchi yetu. Pia tumuombe Mwenyezi Mungu adumishe amani ndani ya nchi yetu, adumishe usalama ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, niwaombe tena tena na tena, tuzihaishe sheria za Kiislamu. Tukizihaisha sheria za Kiislamu, basi haya maombi yetu tunayoyaomba ya kuomba amani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayakubali na atadumisha amani ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu, leo ni siku muhimu sana, siku muhimu sana, tujitahidi. Ndio tunamaliza hivyo katika masiku yale bora ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza pale aliposema, ma min ayamin a'zamu inda Allahi wala ahabbu ilayhi fihinna al-amal min hadhihi al-ayyam al-ashr faakthiru fiha at-takbir wat-tahmid wat-tahlil. Hadithi kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna masiku matukufu ama makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu na anayopendeza ndani yake amal kama si siku hizi 10. Na leo ndiyo siku ya mwisho watukufu wa Kiislamu. Tuna kila haja ya kuleta tahlili kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuelekeza hapa, tufanye wingi wa kuleta tahlil bimaana ya la ilaha illa Allah, at-takbir pia kama tulivyoanza hapa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, na si wengine tukaitikia. Na pia tukamhimidi Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah kwa kila wakati. Masahaba walikuwa masokoni, barabarani, majumbani, wakilala, wakisimama, yote muda wote walikuwa wakileta takbir, tena ndani ya masiku yote 10, si katika siku hii tu ya Eid. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, niwaombe tujitahidi kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu mtukufu, tujitahidi kuilinda amani ya nchi yetu na dunia kwa ujumla kwa kuomba dua. Nikisema dunia kwa ujumla, ina maana tuombe dua, tuombe ulimwengu uwe salama kwa amani kabisa, tutoke ndani ya Idi na masiku mengine pia tuishi kwa amani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Inna ladaina ankalan wa jahima طعاما ذا غصة وعذابا أليما. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله حق حمده حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنفرد بالوحدانية المعبود بالحق في الأرض والسماوات، شهادة أدخرها ليوم العرض على الله والحساب. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله رحمة للعالمين وجعله خاتم الأنبياء والمرسلين، الذي أنزل عليه القرآن بشيرا ونذيرا داعيا وهاديا إلى صراط المستقيم. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ثانية بتقوى الله عز وجل. إن يومكم هذا يوم مبارك وعيد سعيد، جعله الله لكم يوم فرح وسرور، فقابلوه بالحمد لله والشكر له تعالى، وعظموا فيه شعائر الله تعالى حرماته. Watukufu wa Kiislamu, niwahusieni tena pia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumwocha Allahu tabaraka wa taala. Ndugu watukufu wa Kiislamu, niwakumbushe jambo moja ambalo tumehusiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tunapokuja ndani ya siku hii ya Idi, basi turejee na njia nyingine, kwani hakika ya malaika wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala husimama kila pembe kwa ajili ya kuwaombea dua wale ambao wanaokuja kuswali swala ya Idi. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nitumie nafasi hii kuwakumbusha juu ya hilo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad nabiyir rahmati wa hadil ummati wash-shafi'il a'zam في يوم المحشر، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم العرض والحساب. الله أرض اللهم عن الخلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقي الصحابة أجمعين. وأرض اللهم عن عمي نبيك خير الناس حمزة والعباس والمتطهرين من الدنس والأرجاس، وارض اللهم عن سيد شباب أهل الجنة في الجنة وريحانة نبي هذه الأمة الإمام أبي محمد الحسن والإمام أبي عبد الله الحسين، وعن أمهما فاطمة الزهراء، وعن جدتهما خديجة الكبرى، وعن أزواج رسول الله أجمعين، وعن الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أيد الإسلام قوي شوكة أو أهلك الكفرة لآماء أعداء المسلمين والإسلام، ولكلمة الحق والإيمان والدين في مشارق الأرض مغاربها يا ذا الجلال والإكرام. وسدد الواة والرعية في الأقوال والأفعال، واهديهم إلى ما فيه صلاح الإسلام والمسلمين، وبلغ المسلمين ما يرجون من خير الدنيا والآخرة من الآمال. اللهم أجب دعاءنا وأصلح أحوالنا واجعلنا لديك من المقربين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.